Alikuwa katika mazishi ya mwakilishi wadi wa Huruma Peter Kiiru Chomba katika kaunti ya Uasin Gishu. Ruto na wandani wake, hata hivyo, wakisisitiza kwamba ni lazima mchakato mzima wa BBI uhusishe Wakenya wala sio viongozi.
As the president said yesterday, this conversation, this constitutional consensus that we are trying to build as a nation, it must be devoid of the reggae bravado that is divisive and that has the potential to create winners and losers, has the potential to create us versus them. We must avoid. And if we are genuine about having a national constitutional consensus, we must start with this discussion.
They should find a place for women in that BBI, because to me it doesn't make sense to remove women rep positions and replace with one-to-one at the Senate level.
Na tukimaliza kusoma na tuchambue, tutakaa chini na watu wetu tuseme kama hii ripoti iko sawa tupitishe, kama iko sawa hatutapitisha.
Hii BBI tungoje ikuje kwa meza, tutaiangalia, kila mtu asome, alafu sasa tutaamua. Na hii BBI kama itakuja vile mimi nafikiria, Your Excellency, hata kama wewe utaenda ufike mahali ukubaliana nao kuunga, mimi nitaongoza na campaign.
If BBI is about uniting this country, then let us do it with humility. Nimwambie Raila apunguze hasira.
We will converse as Kenyans. If you think or if you imagine, you will force it down the throats of Kenyans. Ile tuliambiwa na mtu mwingine ati tutapewa polepole kama quinine, kama dawa ya malaria, hata ikiwa kali tumeze, tutaiweka kwa mdomo, tutatema ikiwa kali.